Ni kuwapongeza uongozi ambaye mmeuchagua wenyewe na mkiwa mna malengo ya pamoja, naamini tutavuka, sio? Naamini tutavuka. Naamini wapongezeni sana kwa kuaminiwa na kwa kuchaguliwa tena. Kuna wengine mara ya kwanza, kuna wengine wametena nafasi zao, wamestahili kwa sababu kazi waliyofanya inaonekana. Na maelekezo kwa vilabu na vyama kutoka serikalini kama ifuatavyo. Vilabu Dodoma hapa tuna vilabu zaidi ya 35. Lakini ukienda kwenye vilabu ambavyo vimesajiliwa ni vichache mno. Vilabu ambavyo viko hai kwa maana kulipa ada ya BMT ni vichache mno. Kwa hiyo niwahimize kuhuisha taarifa zenu. BMT wamekuja na mfumo mpya wa kuhuisha taarifa za vilabu vilivyosajiliwa. Kuna fomu maalum ambazo zinapatikana kwenye ofisi ya afisa michezo na utamaduni wa jiji la Dodoma za kuhuisha zile vilabu vyetu, taarifa za vilabu. Kuna namba ya usajili, jina la klabu, mnapaswa mje mfanye uhuisho vile vilabu ambavyo vimesajiliwa. Tumeingia kwenye mfumo mpya na tayari BMT wanataka tuweka kwenye database zao. Lakini cha pili, kuna vilabu ambavyo vyenyewe vimebadilisha majina kimya kimya. Klabu mara ya kwanza kinaitwa jina fulani, mara ya pili sasa hivi imebadilisha jina. Kuna fomu za kubadilisha jina, msibadilishe majina hivi hivi. Kuna taratibu za kubadilisha majina. Nimetoa fomu ambazo zinashiriki hapo, nikilinganisha na fomu majina yako tofauti. Lakini naamini ni kutofahamiana tu na kutoelewa kwamba kuna fomu ambazo zimekuja za kubadilisha jina la klabu. Kwa hiyo kama kuna jina la klabu unataka kubadilisha, kuna taratibu za kubadilisha jina la klabu. Unakuja pale ofisini unakupa fomu, unajaza, mimi nataka naandika taarifa inakwenda BMT, BMT wanakupa usajili mpya wa kubadili hilo jina la klabu. Kwa hiyo nawakaribisheni sana vilabu, tufanye kazi kwa pamoja. Ni zoezi rahisi tu, wala halichukui muda mrefu. Nimechukua muda mrefu sana, dakika 10, dakika 15 tumeshamaliza. Lakini kuna vilabu ambavyo tumesema hivi haviko hai. Kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu zetu, klabu ambayo haijasajiliwa hairuhusiwi kushiriki shughuli zozote zile za kimichezo. Sasa viongozi wetu wanafumba macho, vitu vinaenda sawa, lakini sasa sio sawa. Sawa? Sio sawa. Tuende na wakati kwamba vilabu basi wakati mnavisajili kushiriki mashindano yenu ya wilaya au ya mkoa, basi moja ya vigezo viwe tayari vimelipa ada ya BMT ya mwaka husika, lakini kigezo cha pili viwe vimesajiliwa. Na kwa bahati nzuri nimekuja na orodha ya mkoa mzima wa vilabu vilivyosajiliwa na namba zao. Nitamkabidhi mwenyekiti wa Dorefa, then ataratibu zoezi hili katika halmashauri zake zote, sababu ndio najua mwenye halmashauri zake zote. Kwa hiyo taarifa mtazipata huko. Kwa hiyo sasa hivi mnahitaji ili ushiriki ligi ni pamoja na kuwa klabu yako iko hai, lakini pia iweze kuwa imesajiliwa na kulipa ada. Kwa hiyo hivyo vitu tukifanya, tunafanya kazi na mashindano yetu tunayapa heshima kubwa, wala hatuwezi kusimamisha simamishana bwana ligi imesimamishwa, hapana. Kwa hiyo tukienda katika hali kama hiyo, basi tutakuwa tumeutendea haki mpira wetu hasa katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma na mkoa wetu wa Dodoma. Swala jingine, vituo vya michezo. Vituo vya michezo tunavyo vingi kweli, lakini nenda waulize mmesajili? Mimi sitaki kuvitaja. Nimewapa maelekezo mara nyingi sana. Jamani, mimi ni ndugu yenu, basi mnisaidie katika hili. Njooni ofisini tusaidiane pamoja, tukae wote pamoja. Mimi nitachukua muda wangu mwingi kwa sababu ni wajibu wangu kufanya hivyo. Njooni tukae tusajili.
Tunaendesha akademi zetu hizi, vituo vya michezo havijasajiliwa kisheria. Si utaratibu wa serikali kufanya kazi pasipokuwa na kibali maalum. Lazima uwe umeruhusiwa na wahusika kwa maana ya serikali, ndipo pate kibali cha kufanya hiyo kazi. Vilabu visajiliwe. Kuna athari kubwa sana ya vilabu kutosajiliwa kushiriki katika mashindano yetu haya. Kuna vurugu zinatokea michezoni, utamkamata nani? Utaifungia klabu yenyewe imejikusanya kusanya tu. Kwa kuna athari kubwa sana. Kwa klabu ikiwa imesajiliwa ni rahisi sana kuicontrol na kuipa maelekezo. Kingine, vilabu vingi havijafanya uchaguzi zao. Miaka nenda rudi, viongozi wale wale. Mkitaka kufanya chaguzi zote za vilabu au vyama, tuiteni sisi serikali tuje. Kuna fomu zimetolewa za chaguzi ziko hapa na BMT, mje ofisini pale, tachota gharama tu ndogo basi. Hizi fomu zote pamoja na fomu zingine zinatoka TFF zote zinafanya kazi. Lakini ni muhimu sana vilabu kufanya uchaguzi na fomu za uchaguzi zote zinapatikana pale ofisini, na maelekezo zaidi tutawapeni pale ofisini. Kwa hiyo niwaombeni sana, klabu yote kama inahitaji kufanya uchaguzi, msikae bila kufanya chaguzi, kwa sababu mtakuwa mmekiuka katiba yenu mlionayo. Na sisi ukikiuka taratibu za katiba, tuna vifungu ambavyo vinaturuhusu kutoa adhabu mbalimbali. Hasa tukufungie, tayari tumewakosesha raha wengine. Kwa hiyo niwaombe vilabu, chonde chonde, mfanye chaguzi zenu. Tunawatambua kwa mujibu wa taratibu za BMT. Mmesajili vyama vyenu, vilabu vyenu, basi tunaomba mzingatie, kama ni kwa miaka mitatu mnafanya uchaguzi, fanyeni hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana, hayo ni maelekezo, mkafanye chaguzi. Katiba zenu ninazo pale, na sikumbuki mara ya mwisho kuna vilabu vikongwe hapa navijua, lakini sivioni hapa leo. Sivioni hapa leo. Na kwenye orodha ya vilabu humu usajili vipo. Nafikiri mwenyekiti atavifuatilia vilabu vyake, ataona viko wapi, vina shida gani, basi atakaa navyo. Vifufueni vilabu hivyo. Anzisheni timu, vipeni hilo jina viweze kurisi. Kwa mpira wetu sisi wana Dodoma, unajua sisi ndio kioo cha nchi. Nchi nzima inaangalia Dodoma. Tunajengewa uwanja mkubwa pale. Kwa hiyo kama tusipoandaa timu zetu hapa, wakina wanaenda kutumia ule uwanja. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiandaa timu zetu za kutosha, basi ninaamini na uzuri zaidi, mheshimiwa mbunge wetu ni mdau mkubwa sana wa michezo. Kwa hiyo tusimwangushe, kwa maana hivi vilabu viko vingi lakini vimepotea tu hewani. Tuna mamlaka ya kuvirudisha vilabu hivyo, kwa maana kama uongozi haupo kabisa, tunaweza kufanya namna tukarudisha kila kitu ikawa kama zamani. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo ninawaombeni sana vilabu mkafanya uchaguzi, vyama vya michezo mkafanya uchaguzi. Baada ya hapo, kama kuna changamoto yoyote ile, basi tuwasiliane ofisini tuweze kutatua hizo changamoto mbalimbali. Kingine, kuna ligi zinachezwa huko katika halmashauri yetu sehemu mbalimbali. Hizi ligi tupeni taarifa. Mimi nataka kuanzisha Ndondo Cup sehemu fulani, wapeni taarifa chama cha soka cha mkoa, wapeni taarifa serikali kwa maana afisa michezo. Kwani sisi kila robo ya mwaka tunatoa taarifa za michezo yote iliyofanyika katika halmashauri yetu. Kwa pasipo mimi kujua inapigwa wapi, tayari umeninyima mimi taarifa na utakuwa hujanitendea, kwa sababu sitatoa taarifa yako kwamba umecheza hiyo michezo. Naonekana michezo haifanyiki, lakini michezo inafanyika, lakini kimya kimya haifuati taratibu. Mimi nikishatoa kibali, bwana, kuna ligi inaanzishwa sehemu fulani, basi unaenda polisi, apata kibali cha polisi, kwa maana hao wanasema na mambo ya ulinzi, basi unafuata sheria zote na taratibu zote. Chama cha soka kina taarifa kwamba ligi inacheza sehemu fulani. Mambo madogo sana, lakini hatuyazingatii. Kwa ni waombe kama kuna timu au kuna mdau ameanzisha ligi, leteni taarifa ofisini, nipeni barua na mimi nitambue kwamba kuna michezo inafanyika. Wakati mwingine nitahudhuria, wakati mwingine nitatoa hata wadau niwaletee hata maji ya kunywa, wakati mwingine hata nitatafuta wadau niwaletee hata jezi, hata mipira.
Tushirikishane wote kwa pamoja ili kuendesha michezo yetu katika halmashauri yetu. Mimi ni mtu wa mpira, ni mtu wa mpira kweli kweli, sio mpira tu, michezo yote. Kwa hiyo sipendi kushindwa wala sipendi sehemu yangu ninayofanyia kazi pakaonekana pana pwaya. Kwa hiyo niwaombe tusiangushane, tufanye kazi kwa kushirikiana. Na ushukuru sana uongozi wa mkoa kwa maana Dorefa wamekuwa karibu na mimi kushauriana na kamati yake ya uchaguzi. Tumeshirikiana nao vizuri sana katika kuhakikisha hili zoezi tunalikamilisha. Mimi niwapongeze sana. Tushikane mikono hivyo hivyo, tuendelee kulijenga soka letu la Dodoma. Ninaamini Dodoma itakuwa ni sehemu nzuri sana ya watu kuja kutafuta vipaji.